Na moja kwa moja chakula cha ubongo, tuanze kuangazia namna ambavyo unaweza kumsaidia mtoto aliyechelewa kuongea ama yuko na kigugumizi. Cha kufanya, amka asubuhi na mapema kabla jua halijachomoza. Hakikisha ni msafi wa mwili mzima, umeoga safi kabisa. Kwa lugha nyepesi niseme umechukua udhu yako safi kabisa. Zingatia ni asubuhi chikwili. Vaa kaniki nyeusi au kitambaa cheusi. Nenda kwenye mti wa mbaazi ukiwa na sadaka yako, aidha ni mchele, mtama, mpunga, na iwe ni kiganja kimoja. Naam, beba na sadaka yako, kama ni mchele, mtama, mpunga, iwe kwenye kiganja chako cha mkono. Ukiukaribia huo mti wa mbaazi unauita. Na utauitaje? Fanya hivi, uite namna hii: ewe mbaazi, naomba nichukue mzizi wako. Ukisha uita, baada ya hapo unasogea karibu kabisa na huo mti wa mbaazi. Ukifika hapo unachimba mzizi wako. Ukimaliza kuchimba, chana kaniki yako, uufunike au uifunike ile mizizi uliochimba. Kisha fukia vizuri hapo ulipochimba. Alafu chukua sadaka yako, weka pale, alafu ondoka. Kama ni mchele, kama mtama ama mpunga, weka hapo, ondoka zako. Ukifika nyumbani, chemsha dawa yako kwa kutumia chungu cha mfinyanzi na sio sufuria. Chemsha ichemke vizuri, alafu mpatie mtoto awe anakunywa dawa hiyo kikombe cha kahawa kutwa mara mbili, yaani asubuhi mara moja na jioni mara moja. Atumie kwa muda wa siku 9. Nikwambie, Mwenyezi Mungu atamsaidia kwa uwezo wake, atapona kabisa. Kama amechelewa kuongea, yuko na kigugumizi, kitaondoka moja kwa moja.